Your first ever Mashemeji Derby, bro.
Bro, nakwambia tuko kwa hoteli sasa ndo tunakula ndo tuende saa game. Umekaa hivi kwa hoteli unajiuliza, AGUERO.
Hiyo tumbo unasikiaje kabla udishi ama ukidishi?
Bro, nakwanga na ulcers. Hey, kwa njia hivi. Naona green blue. Ma, ma, ma.
Mwili.
Bro, iko rahisi.
So hi guys, welcome to Art in the Game. Leo tuko na mchezaji mmoja mdeadly. Wase wenye mmekuwa mkienda study unaye mmemcheki na mambo ni mob. Tuko na so many things in store na leo tuko na one on one na yeye. So karibu sana. Man like Kun.
Shukran sana.
Ajo.
Nashukuru.
Umekuaje bro?
Niko bie labda.
Uko poa? Siku mingi manze, mara ya mwisho tulipatana ni lini? Kwa grao.
I think hata ni ile game ya Ulinzi Starlets.
Si kwa grao kama fans. Kwa grao tukicheza pamoja.
Ai.
2022 ama 2021. Oh, jana tukicheza lakini 2021, 2021.
Ukiwa captain wangu hadi. Ukiwa captain wangu.
But sasa nataka kuwa captain wa national team sasa, ndio kwa sababu tumekuita hapa. Umekuwa poa lakini jiintroduce kwa wasee wakujue AGUERO ni nani, AGUERO ametoka wapi?
Niko poa, nashukuru. Okay, mimi naitwa Victor Otieno.
AGUERO.
Yeah.
Umetoka area gani AGUERO?
Natoka Ziwa.
Ziwa. Nice. Na hii jina AGUERO ilitoka ngapi? Na by the way uko na nickname ngapi? Achana na AGUERO. Uko na nickname mingi. Uko na ngapi?
Kuna watu wananiita,
Mimi najua Joe, najua Kun, najua AGUERO.
kuna AGUERO, hiyo Ajo unasema. Wewe kwanza ndo ulianzisha hiyo Ajo.
Mimi nilianzisha Joe?
Yeah, hakuna mwingine bro.
Ai ai ai. Sasa mimi nilitoa wapi ya Joe? Mimi nilisikia Joe.
Na sana nataka hata leo vile tumepatana nataka uniambie hiyo Ajo ulitoa wapi.
Ehe, kuna Joe, kuna AGUERO na Kun.
Yeah. Na Kun.
Hii Kun na AGUERO ilitoka wapi basi?
Okay, nakumbuka nikiwa mtoi, nikiwa mdogo nikicheza ball, I think nilipatwa nikiwa class 5.
Ulikuwa unaona AGUERO ukiwa class 5?
Hata si mimi nilimuona. Mimi hata sio time sikuwa namjua.
Kwani ulijua AGUERO lini?
I think niko nafanya vitu kama zenye AGUERO anafanya. Ndo coach fulani akaanza kuniita AGUERO.
Ah, nice, nice.
Yeah.
So hivyo ndo ilikaa mtu pole pole.
Yeah.
Na wewe kama Ziwa, I think nimeona Coach Tot na wewe. So hiyo time yako ukiwa primary nini, ulikuwa unacheza ball na kina nani? Ama ulikuwa unacheza ball wapi?
Okay, coach Tot ndo amestand na mimi from nikiwa mdogo. Nimecheza academy yake inaitwa Kisima Academy.
Kisima, yes.
Nimeicheza. Yeye ni coach wangu kutoka, as in ameni coach sana. Mpaka sasa ni coach wangu. Anani mentor. Kama naenda vibaya ananirekebisha vitu kama hizo. Yeah.
I think nime interact na yeye severally na ni msee mfiti. Personally as a person ni msee mfiti.
Yeah.
I think anajua job yake. So umeanza na Kisima ukiwa na Coach Tot. Ilikuwa level gani ya ball? Under 11, 10, 8?
Okay, Coach Tot nilianza naye nikiwa under 8.
Under 8.
Eh.
Ehe, umepiga naye hadi lini?
Nimefika naye under 15.
Under 15. So probably
So under 15 nikatoka, nikajoin Sharks, Sharks Youth.
ngoja, ngoja, Sharks. So ulitoka kwa Kisima ukaingia Sharks.
Yeah.
But kuna place moja I think nataka mi na research yangu nataka uonyeshe wasee, waambie wasee kuna place moja pia ulikuwa mdeadly na kuna wasee walikuwa wamekucheki na any time ulikuwa jamu.
Yeah, nikiwa chuo.
Hiyo time ball ilikuwaje? Mlikuwa nani alikuwa coach wenu hiyo time? Na hiyo ball mkicheza ndo mtoke, ilikuwa gani? Ilikuwa constituency sijui Pro V ndo mwende na show. Umeenda na show mara ngapi? Imekuwaje hiyo journey ya ball throughout high school yako?
Okay, kutoka ni vile niliingia Jamu throughout hata Tot.
Oh, through Tot.
Niliingia Jamu through na Coach Mata.
Coach Mata, yes.
Juu kwa namjua Eric Mata amechezea Tusker.
Eric Mata ndo si yako sahi a Thousand Sportive.
Huyo sasa.
Ah, okay.
Yeah, hiyo ndo amenicoach pia yeye.
Oh.
Ndio amenicoach nikajoin Jamhuri High School. Kutoka Jamhuri tumecheza, hatukufanikiwa kwenda national lakini tumetoka hapo Rijo finali, semi.
Rijo.
Yeye ajienda national.
Hiyo time ulikuwa system ya kupigana na show. Manze mi time nilikuwa chuo, Jamu alikuwa deadly.
Hatujaenda.
I think Mi nikiwa chuo jamaa ameenda na show mara tatu. Anyway, hiyo ni time yetu, pengine wasee walikuwa different. But hii time naongelea ilikuwa time ya Faga. Sijui kama unajua Faga.
Coach Faga, yeah.
Faga akiwa na Peliko. But wachezaji wengi wa Jamu hiyo time walikuwa wa Peliko.
Mbaya, walikuwa wanatoka area moja tuseme. Sasa ilikuwa njua hadi ilikuwa as in ilikuwa rahisi kucheza game hivyo.
Kina Machaka. Oh, jumshazoeana kutoka mtaa.
Watu wanajuana nini. Yeah.
Ah, nice. So hii umetoka Kisima ukakam Jamu, but at the same time uko Kisima na Jamu na bado ukaenda Sharks, si ndio?
Sasa hiyo time nikiwa Jamu form 1 ndo nikatoka nikaenda Sharks. Hata hiyo Sharks nilienda through Tot.
Oh.
Nilikuwaga Sharks walikuja kucheza friendly hapo Ziwa. Sharks kubwa.
Wakipiga na Kisima.
Yeah, Sharks kubwa.
Ehe.
Walikuanza na Kisima. Sasa ndo first half nikafanya, I think nilicheza tu vizuri.
Ulikuwa on.
Nilikuwa on ndo second half hata sikuchezea Kisima.
Ukachezea Sharks.
Nikachezea Sharks.
Kwani ulikuwa umeshikishaje?
Yeah. Tuseme ni God.
Sawa, so umepiga umeenda Sharks. Mambo imeenda poa. So I think saa tunaangalia journey yako sana kutoka tunaangalia na perspective ya Sharks sasa. So hii time ulikuwa Sharks, ilikuwaje? Ulikuwa una balance aje system kwenda Sharks?
Okay, ilikuwa hard, haikuwa rahisi. Nilikuwa natoka kama time nilikuwa Sharks, nilikuwa natoka shule. Naenda direct zoezi hadi Kariobangi.
Ngoja, walikuwa na train ya Bangu na sasa hiyo unatoka Jamu.
Yeah. Yeah.
So unaenda unatoka kama umepanda dinga ukienda zoezi.
Na uniform kila kitu direct hadi huko.
Na walikuwa na train saa ngapi Sharks?
5 jioni.
So hata ulikuwa unatoka chuo mapema.
Mapema wapi? Kwani shule ni yetu bro?
Unatoka hiyo 5 unachelewa lakini una
Yeah. As in shule yetu ilikuwa inaisha 4:30.
oh, 4:30.
Yeah.
So oh, juu ilikuwa mostly
By 5:20, 5:10 nilikuwa nishafika ground.
so utapata zoezi tu ndo inataka kuanza ama imeanza.
Yeah. Ama sale wako warm up nini vitu kama hizo.
Na si ilikuwa noma kurudi mtaa tena uamke ngware.
Haikuwa rahisi. Bana. Sasa ndo kutoka zoezi tuseme inaisha kitu kama 6:30, 7. Sasa tena urudi ufike tena mtaani kitu masaa 2, saa 3.
No.
Hujafanya homework.
But lazima ujitume, hiyo ni kitu iko.
Bana, haikuwa rahisi.
So kuna sijui nitasemaje, but I think vile mi nimejua story yako ama vile najua the little I know about you.
Yeah.
So kuna time ulitoka hii Sharks ukaenda Taifa Stars at that time, which later ilikuja ikarenamiwa to AFC Leopards Youth. So transition yako ilikuwaje from Sharks to Taifa Stars, na ilikuwa smooth ama tu kulikuwa na obstacles hapo?
Okay, tulikuwa Sharks, tulikuwa na coach Building. Sijui kama unamjua.
Takosaje kujua coach, ametu coach wawili.
Okay, coach Are, huyo ni coach Are. Ni kama mangu kwa football huyo.
She's also my football mother.
Yeah.
Yes.
Sasa time nilikuwa Kariobangi Sharks. Sharks hata sikucheza sana. Nilicheza 3 months. Ndo Taifa Stars ikatokea.
Kakam.
Yeah. Sasa kuna hii Taifa Stars ilikuwa mjamaa fulani anaitwa Hashim. Akani approach akaniambia ananihitaji kwa hiyo timu yake. Sasa mimi hakuna pale tuliongea na Sharks ati naenda Taifa Stars. Mimi niliacha tu kwenda Sharks.
Na Sharks walikuwa wamekusign ama hiyo time walikuwa wamekusign kabisa officially ama
Bado iko officially, lakini sasa ndio nimekaa no 3 months Nimecheza ligi zao za chini nini.
watu ni mchezaji wao?
Okay, ligi zao nilicheza game 3.
Tatu bado umecheza. Bado ni mchezaji wao.
Yeah, of which yeah. Nilicheza game 3, sasa after hapo ndo nikatoka.
Okay. So ukaingia Taifa Stars. Na hii Taifa Stars mi nimeona wasee wengi, ilikuwa na wasee wengi wa area moja from the likes of Kandanda, wewe, kina Ngude, Abase.
Kina Gio.
Ilikuwaje ndo kina Gio, ilikuwaje ndo mkachukuliwa pamoja?
So huyu jamaa ni rafiki ya Tot. Sasa alikuja, alikuwa anataka kuform team, akakuja tu tuseme ni kama alichukua tu Kisima wote. Kisima tu yote alichukua wote.
Oh, nikaa Kisima tu ndio Taifa Stars.
Juu saa hiyo time tusha grow, Tot pia anatafuta saa wadogo wenye atawamenta wakuwe kaa sisi. Ndio sisi tukatoka tukaenda Taifa Stars.
Okay.
Sasa ndio unaona Taifa Stars ilikuwa tunatoa area moja wengi.
Oh.
Sasa hata ilikuwa rahisi, tunaelewana kwa grao nini, haikuwa ngumu.
So na kwa hii period ya Kisima to Taifa to Kisima to Sharks to Taifa, moment gani ilikuwa yako ilikubamba sana hiyo time? Kuna ile tu moment ilikubamba.
Okay, ni time nilikuwa Taifa Stars.
Kulikuwa na nini?
Niki travel, sijai travel jo nikienda TZ.
Oh, ile ilikuwa tonaenda.
Ilikuwa Chipukizi Cup ya under 20 bana.
Chipukizi Under 20. Ilikuwaje hiyo tona?
Haikuwa rahisi.
Na ulichezaje?
Sikucheza vibaya, nilitoka na bao 4 na assist ka 3.
Sasa ndo ukarudi sasa ukaingia kwa team kabisa.
Sasa hiyo ndo time team ilikuwa inaformiwa. Ndo watu wa travel, sasa ndo rudi sasa ndo ligi sasa ndo iweke kwa ligi sasa.
Okay. So I guess hii time ndo time ulikuwa na madachuo nini?
Hiyo time nilikuwa form 3.
Oh, form 3. So ukakam, so another season uko form 4 na bado unapiga Taifa, which sasa ndo ilikuwa imerenamiwa tu
Taifa. Sasa ndo Taifa sasa ndo ikakuja, ikabadilishika kwa AFC Leopards Youth.
FC Leopards Youth.
Yeah.
Okay. So umetoka huku umepatana na coach. I think sasa coach ilikuwa nani hiyo time FC Youth?
Azad.
Azad.
Yeah.
Azad ulipata kona team gani? Cause I think before Azad kulikuwa na Ambani ama ilikuwa ule Boniface Ambani?
Okay, FC Youth sikuwaga keen na hivyo sana.
I think so. Oh, cause I think kulikuwa na
Sasa juu hiyo time sasa coach Azad akikuja, ndio sasa FC Youth ilikuwanga, si ati ni timu imeformiwa.
si ati, true.
Sasa ilikuwa na watu wao. Sasa ni kama si tumeongezwa tu kwa timu. Yeah.
Umepiga season ngapi FC Youth?
2.
Mbili.
Yeah.
Hiyo ni under nani?
Kuna timu under Azad na coach Beldi.
Ona, okay. Time yako na hao makocha wawili ilikuwaje hapo FC Youth?
Okay, time ya Azad ilikuwa rahisi. Ilikuwa ngumu.
Juu kuna reason mbona nimekuuliza.
Time ya Azad ilikuwa rahisi.
Cause I think hiyo time nilikuwa nimeona game zenyu moja ama mbili. Hiyo time ilikuwa Rijo FC Youth.
Sasa tuseme kama unaona time ya Azad ndo team iformiwe nini. Nilikuwa nimetoka chuo nikakuja, anaambiwa kuna kijana anakuja anaitwa AGUERO. Si mimi nikakuja nini nikawarm nini. Hizi magame bana hata sichezi, hizi ma 5 by 5, ma 5 by 5 nini hizo sichezi. Ananiweka kiti.
Mazoezi.
Jua ni jui. Sasa mimi niko tu kiti. Nikisha warm mimi na kila siku nikikuja nikisha warm nakaa nje.
So kuna na kuna hiyo season I think ya kwanza ukienda ndo alimaliza, okay, ndo mmalize nyuma ya 360. Yenye sahi sasa ndo Nairobi United, si ndo?
Yeah.
Mlimaliza nyuma yao na I think points kiasi. Hii season ilikuwaje kwako? Juu mimi najua ulikuwa unakaa bench but ulikuwa unaingizwa game unapiga bao ama unakuwa tu influential kwa game. Ilikuwaje kwako hiyo season? As much as ndio hiyo uko na pressure kwa mazoezi ya akupatii mazoezi.
Okay, hiyo time nilikuwa naomba tu hiyo chance. Hiyo chance kidogo napatiwa ndo najiprove nayo. Sasa after hapo ndo akaona nikaa AGUERO na nilikuwa najituma, haikuwa rahisi.
Okay.
Zoezi naye si train. Lakini ground nikipata tu hiyo chance kidogo na prove mbaya.
Napiga performance yako.
Jo.
Hiyo season na coach Azad, game wapi ulienda, game gani ulienda ukasikia enyewe leo nimejiprove na I think coach ameona leo nimepiga game?
Ilikuwa game ya tukicheza na South C.
South C United ama
I think ilikuwa United, sikumbuki.
kulikuwa na, I think South C United, yes.
Yeah. Hiyo hadi ndio ilikuwa game ngumu kwangu, sijaona game kaa hiyo.
Ulipiga hiyo game ulichezea wapi?
Ilikuwa kwa chuo fulani. Ilikuwa tu hiyo side za South C, sijui hiyo chuo inaitwaje.
Oh, ni hapa Our Lady, I think ni Our Lady.
I think yeah.
Ama Nairobi South, kitu kaa hiyo.
Haijaikuwa hiyo ndo game nikiwa youth hadi hiyo ndo game ilikuwa ngumu kwa zote.
Ilikuwa ngumu aje na bado ndo ilikuwa game ilikubamba ama ilikuwa ngumu tu sasa
Sasa unaona as in opponents kwa nacheza nao wengi walikuwa wananijua
ile vizuri na tumecheza nao ama
vizuri sana, vizuri, yeah. Sasa ilikuwa ngumu kwangu, ilikuwa ngumu kwao na ilikuwa rahisi kwangu juu pia mimi nawajua.
wewe unawajua?
Sasa hadi hiyo ndo game I think nilishine.
Ilikuwa kuwa on mbaya.
Yeah.
Season ikaisha mkamaliza namba 2, ilikuwa muende div 2 lakini ilifanyika. So I think hiyo season ikiisha ndo mimi sasa nilikam. Ikiisha the last month ndo nilikam nikajoin team. Nikapata huyo coach but mi sidhani atmosphere kwangu ilikuwa hostile hiyo design from kwake, from yeye, juu mi nilipata ka season inaisha, so hata sina kadi, so hata shughuliki na mimi sana, but nilitrain na ilikuwa poa. Ni Lamek aliniambiaga by then ende ni train Kenya One Saidi. So I think after hapo ndo sasa the next season ikakam. Nakumbuka hii season yenye ilikam tulianza ligi na hukukua.
Hiyo time I think ni time nilikuwa shule nikimalizia form 4.
Ndo ulikuwa na mada chuo. Oh, okay, yeah.
Yeah.
So na I think mambo sijui nisema ni fortunate ama ni unfortunate, hata sijui niseme ni fortunate. Fortunately Beldine akakam.
Kwanza tulikuwa na coach Omosh. Omosh alikuwa Sharks pia.
Yeah.
Alikamingi
Sasa yote hadi Omosh akiwa Sharks, nikiwa Sharks tulikuwa, yeye ndo alikuwa assistant coach wa Building nikiwa Sharks.
Omosh alikamingi akatutrain, akatupigisha game tatu, akaepa.
Bana, ilikuwa haikuwa rahisi.
Alionaga wasee wameenda bana, wasee wako akaishia kanawa.
Jo.
So ndo Beldin akakam. Beldin akikam nakumbukaga poa the first 7 games tukienda yeye alilose I think ni 5. Alilose 5, akadraw moja, akawin moja. Kumbuka kuna siku fulani akatuambia, by the way, mimi naacha job naishia. Then all of a sudden AGUERO akakam sasa. Hapo ndo I think ilikuwa my first time kucommit.
I think hata hiyo ndo time alikuwa amelose hope na FC kabisa.
Alikuitanga ukuje ama?
Zi. Building hata hakuwa anajua hiyo time niko hiyo team.
Sasa lakini vile alikuona.
Nikidhani hata ali feel relaxed kabisa.
Mazee tulikuwa kwa mawe, tulikuwa vibaya bro, tulikuwa vibaya, tulikuwa tumeenda sijui tumepigwa ungem, tumepigwa hapo home.
Jo.
Tulikuwa tuna lose, alafu hiyo time kulikuwa na mambo mob tu hapo na watu walikuwa wanasimamia team hiyo time.
Kweli, yeah.
So akakam akatry, but mambo ilienda poa kiplani, train kwa mazoezi unaona ilikuwa poa. But game ndo results hazikuwa zimekam. So ndo huyu AGUERO akakam.
So ndio hadi watu wengine walikuwa na think ni kali nipigie simu.
Oh, kweli.
Juu unaona hiyo day nikikuja.
Watu wenye wako wanakujua poa.
Yeah. Juu unaona hadi hiyo day nikikuja ananiuliza, AGUERO unakuanga hii team na unaniacha nateseka.
But then nakumbuka alikuulizanga hiyo swali.
Bana. Kaambia Jo Martha nilikuwa nafanya exams nini nini.
Umemaliza nini?
Sasa ndio nimemaliza sasa nimekam.
So hii season ilikuwa I think ilikuwa instrumental kwako sana, cause ndo season ikiisha ulienda actually si ati ikiisha, tukiwa kwa season ulikuwa una train na senior team, but unakaa unapiga game ya youth, si ndio?
Nakuja nacheza game za youth.
Ilikuwaje kwako kama player una train na senior team lakini game unakaa unapiga na youth? Ulikuwa una feel aje
Okay, nilikuwa proud kitu ya kwanza.
kuenda senior?
Yeah. Nilijua haikuwa rahisi na hakuna kitu rahisi kwa ball.
Kweli, true.
Sasa niliamua hakuna haja ati nikuwe nikitrain na senior na kuja nicheza youth. Ni afadhali nijiprove kabisa huko nikuwe tu huko kabisa.
Ubaki huko. So tukimaliza hii season yenye tulikuwa na wewe ya mwisho, nakumbuka tulikuwa namba, nakuwaga hadi na hiyo table kwa simu lakini ni vile iko mbali. Tulikuwa namba hiyo ligi ilikuwa na, hiyo zone ilikuwa na teams I think 16, tulikuwa namba 14 na the last 4 walikuwa na relegatiwa. Ulikam ukatuinia magame mob sana. I think sijui kama hiyo time ulikuwa unaona magnitude yako, but sijui kama umekaa chini ukareflect hiyo season vile ilikuwa, cause for me I think hiyo time ndo niliona player, sikuwa nakujua, I think hapo ndo niliona player umse ni akona kitu special enye watu wengi hawana kwa hii team. Cause mi nakumbuka poa, I was so comfortable playing with you design. Ungekosa ingekuwa noma, ama najua kama tu manzee ungekuwa tungekuwa kwa noma design. Nilikuwa hadi na feel ni kama nimeunda chemistry na wewe kwa ground design mali nilikuwa nacheza. Juu wewe unajua wewe si hiyo time ukuwa player wa kurudi. Wewe ukuanga player wa kurudi ati kudefend. So mimi nilikuanga najua hii ball mimi nikipata niko mbele ya 6, hata sitaki kuangalia. Mimi najua tu AGUERO ataniita. Na AGUERO akiniita mimi naeka ball hapo. Na huyu ni ule msee mwenye akikuwa na hiyo ball kwa space 1v1 atakutake. Unakaa unajifanya una backtrack, atakuchukua. Kama utamfoul utamfoul, kama ni bao ni bao. So I think hiyo ndo season mimi nilikam nikasema umse ni mdeadly. Personally nilikuwa naona mimi ni mdeadly. Pengine ningekwambia ungejidu. But hiyo time nilijua wewe ni mdeadly. Unaona? Na nilikuwa najua uko destined for big things, greater things, wachana na big things. So hiyo season peke yake ulituinia game mob, as much as sijui ulifunga pena 12 kwa bao zako 14 ulifunga pena 12, which tuna appreciate juu tulikuwa tunashinda 1-0 na hizo pena zako. Si mbaya. Si mbaya.
Ya maana ni gani?
Ni kushinda tu, lakini sasa unafungaje pena 12 out of kwa 14 goals unafunga 12 penalties.
Nashukuru. Umesema maana ni gani?
So unaweza itwa Penaldo.
Ya maana ni gani?
Unaweza itwa Penaldo.
Sasa hiyo ni jina gani?
Ah, ninauliza tu, si umefunga pena 12.
Okay.
But tuliwin.
Yeah.
Tuliwin.
Hiyo ndio ya maana.
Ya maana. So hii stuff imekam, transfer ban ika strike FC. The only way they could sign players was to get them from the youth team.
Youth team.
So there was AGUERO. Nakumbuka kuna wase wengi walienda kutrain. Mi singeweza enda kutrain juu kuna staff nilipata kando, ilikuwa mboka tu ikabidi niende. Juu unajua pale youth hatukuwa tunachezeshwa kichele, si unacheki.
Kweli kweli, yeah.
So but wewe ulikuwa ushaanza kutrain, so kwa pecking order ya wase wametoka kwa youth, wewe obviously ulikuwa hapo juu. Ilikuwaje hiyo time? Kwanza kuna season nilikuwa nasikia Macheda anatukimbiza. Hebu kwanza ambia wasee Macheda ni nani?
Macheda ni fitness coach wa senior team.
Wa senior team. Nilikuwa nasikia Macheda anatutoa chini, anatukimbiza mbaya. But si mimi sikuwahi kusikia ukicomplain. Nilikuwa wewe ndo msee sijaisikia akicomplain ati hiyo mazoezi bambi. Wewe Kenya najua unasemanga tu wewe manze nimechoka. Which ni mwili lazima itafika hapo.
Kweli kweli.
So kuna hiyo time ilikuwa, I think ilikuwa off season, kuna wasee kwa FC, kwa senior team walikuwa wameenda I think camp na national team.
Yeah.
So wase wengine wakadisiwa, na pia kuna watu walikuwa off season, so wase wakadisiwa train na senior. Coach ilikuwa nani hiyo time? Osems ama ilikuwa Osems, yeah.
Ilikuwa coach Osems.
So ndo AGUERO amekam, ameingia ni kijana. Na I think kuna game mlicheza friendly. Hiyo friendly mlishinda 7-0. Siwezi kumbuka ilikuwa timu gani. Mlipigia Toyoyo 7-0 na ulifungaga.
Si AP?
Hakuna skuli, I think ulifunga bao sijui ni 3 ama ni 4.
I think ni AP. Kasi AP ni Rainbow kati ya hizo mbili.
Hiyo time ndo mlikuwa mcheza ball poa sana. So hii period ya sasa before, hapo katikati ndo AGUERO amekam. Ndo ameingia senior team, ameanza kutrain. Bado hujui future yako iko, but wewe unataka kujituma ikuwe fiti.
Kweli kweli.
So hapa katikati ndo hadi ukuje sasa uregisteriwe kwa team. Hiyo journey yako ilikuwaje?
Kwanza ndio umeenda mbali. Ndio kuna hiyo time sana nikiwa senior team nikitrain nini, hiyo bana ikatokea. Ikakuwa nataka watu wa youth ndo wacheze senior team juu hawezi sign. Mi kwenda kusainiwa, Sharks ikarudi.
Ile Sharks ile ulichezea game 3.
Ikarudi.
Wanataka nini?
Ikasema mimi ni mchezaji wao. Sasa unajua sasa tena ionekani nimetoka youth.
Inakuwa umetoka Sharks.
Inakaa nimetoka Sharks.
Na ulikuwa una train na FC Leo, ulikuwa unacheza FC Youth na una train na AFC Leopards.
Sasa wewe jua FC Youth, FC senior team haiwezi sign mtu kutoka timu nyingine. Lazima iko FC Youth.
Oh, ndo kwa sababu kulikuwa na hiyo period of, okay.
Sasa kuna hiyo period of time sikuwa nacheza.
True.
Sasa hadi watu walikuwa wanajiuliza maswali, nimetoka youth lakini sichezi.
Na umetrain sana na sana.
Lakini sichezi. Sasa hiyo time ndo Sharks ilirudi ikisema mimi ni mchezaji wao.
But ilikaa ikasortiwa ikakuwa poa.
I think Coach Belding ndo alinisaidia hata kwa hiyo story.
But ulisort ikakuwa fiti, ukasign.
Ndo ikakuwa poa.
So kabla saa tuingie hapa kwa FC hapa, AFC Leopards, unajua hapa ndo kuna mchuzi sasa. Number 50. Hii number 50 mbona unavaa number 50?
Okay, mara ya kwanza nilikuwa navaa 27 kabla nivae 50.
Oh, 27, yes, 27, yeah.
Yeah. 27 sikuchagua.
Ililetwa tu.
Hata nilipata tu imeandikwa 27. Niliambiwa ndo jezi imebaki, hiyo ndo namba imebaki.
Umepewa.
Ndo nikakaa chini nikafikiria. Nikakumbuka sometimes back kuna do mamangu alinipatianga chwani siku ya Krisi.
Chwani. Hiyo ni lini bro? Ni kitambo, ukiwa mpianga tu.
I think kwa class 6 7 hapo.
Chwani. Chris.
AGUERO, chukua hii endo ununue baruti. Alinipatia chwani. Nikama hiyo ndo pesa mamangu ya kwanza ashanipatia noti.
Noti. Ehe.
Hajaipitisha chwani. Sasa ndo nikamdedicate hiyo chwani. Hiyo ndo jezi namba yangu saa hiyo.
Deli. Kumbe okay, sikuwa najua kuna story behind it. Ni deadly. By the way, hiyo ni noma, sikuwa na actually ninatakanga kuuliza sana juu mimi hujua unapenda number 10. But anyway, unavaa 50, given a chance to wear number 10 FC utachukua?
Siwezi chukua.
Kwa nini?
Chwani iko sana mimi.
So utapiga chwani tu like ni hivyo.
Hata nikienda timu ingine ni chwani tu ndachukua.
Piga chwani.
Yeah.
Hiyo ni poa bro. Hiyo ni poa. So season imekam, uka Hiyo story ya hii transfer yako kutoka Sharks FC Youth to AFC Leopards senior ikaisha, ukasainiwa kwa team, ukakuwa integrated, ukakam. Game yako ya kwanza, unaweza kumbuka ilikuwa timu gani?
Yeah.
Ilikuwa wapi?
Ilikuwa Muhoroni Kasa.
Kasarani. Ulifeel aje hiyo siku, bro?
Bro, sijaicheza Kasa. Hata nikuwe mdogo. Nishaenda Kasa, yes, but nilikuwa ball boy.
Wow.
Game ya Kenya na Malawi.
Wow.
Yeah, national team.
So hiyo siku sasa unaambiwa, na ngoja kwanza, hata kabla upige hiyo game hiyo weekend, hiyo wiki mazoezi ulikuwa umeambiwa utakuwa kwa kikosi?
Okay, timu yetu mtu hujua.
Okay, mtu hujua.
Kama utaanza, as in ikifika tu hapo ma 2 days before game.
O, zile ma 11 aside nini, ma end game utajua tu utacheza.
Yeah, unajua tu. Yeah.
Okay, so hii time yetu imefika 2 days before game na unajua unaanza.
Acha watu umeenda mbali. Unaona hiyo 2 days before game. Hiyo day, 3 days before game ndo niweke kwa first 11 sasa ya kutrain.
Yes, zoezi. Yeah.
Nikajiuliza maswali. Hii game nikaa naanza. Na lazima nijiprove ndo nibaki hapo. Na sijui itakuwa, sijui nitajiprove aje ni juu ni Kasarani na sijaichezea Kasarani. Sasa nikakaa chini. Hiyo siku hadi nikirudia mnaambia mum, mami, hii game ya weekend nikaa naanza. Sasa niweke tu kwa prayers nisiharibu.
So hiyo ni 3 days before. Game iko weekend na unajua unaanza. Hizi siku 2 after hiyo siku ulikuwa unajua. Ulikuwa unafeel aje? Ulikuwa hata unasikia kukula?
Nikajaribu kuadapt lakini bro, haikuwa rahisi.
Ilikuwa noma.
Ilikuwa ngumu, hata si noma, ngumu kabisa.
Sawa, ndio game day imekam.
Ukinaona ukiwa grao hizo 2 days before training, grao uko sawa, unafanya kila kitu iko sawa.
Sawa.
Ukitoka, unajiulizia hiyo swali tena, AGUERO nika weekend unaanza.
Mwili unasikiaje? Utatembea?
Unakaa chini unajiuliza tu maswali, na weekend nitafanya nini?
We.
So hiyo time nilikuwa mimi ndo nilikuwa mdogo kwa team. Hakuwa na mdogo mwingine. Sa hata hakuna mtu naweza ati huyu ni age mate wangu naweza enda kumuuliza, iko aje, iko hivi hivi aje. Sasa nikaa tu nilikuwa peke yangu. Lakini sana nashukuru God kulikuwa na ma senior players, nikaenda nikauliza advice Omune. Kulikuwa na Mkangula, Woshi, Sad Musa.
Sad, yeah.
Yeah. Nikauliza ma advice, wakaniambia AGUERO tulia tu, ni kama game ya kawaida. Ndio nikangoja tu game saa weekend.
So hiyo, okay, umepiga game. After game ulifeel aje? Nakumbuka hiyo game nilikuwa ni kam na sijui nilikuwa wapi, but kuna wasee tunakuwaga na wewe walikam.
Kwanza kitu ya kwanza unaona hiyo game, sikucheza position mimi hucheza.
Ulicheza wapi? 10?
Nicheza namba 10. Sasa kutoka hiyo siku hata nilijuanga 10 ni rahisi.
Unadhani hivyo ama inakuaga?
Niliona 10 ni rahisi.
Kwa nini uliona 10 rahisi?
Ama sijui ni juu ni Kasarani ni kubwa.
Kuna space.
I think ndo kabla hata uguze ball ndo opponent afike, ushaachilia ball, ushapiga pass, vitu kaa hizo.
So hiyo game ilikuendea poa na unashukuru God.
Juu naona hiyo game ningecheza, tuseme ningecheza wing, ingekuwa ngumu kwangu sana.
Offensive, eh. Juu Muhoroni wana park basi.
Hata si hivyo, hata vile unanijua kutrack back ningerudi saa ngapi?
Ingekuwa noma. Aya, so umepiga debut, but saa kuna kitu moja kwa player wa FC I think inakuaga a pride moment, unaona? Na nakumbuka tulikam tukawatch, tulikuwa sisi kina Khan, tulikuwa kina Deno, tulikuwa wengi hapo study. I think hata hiyo time tukikaa mkono hiyo game, Kelly alikuwa fan.
Yeah.
Kelly alikuwa fan. Tulikuwa naye hapo nje. Your first ever Mashemeji derby, bro. Sa before utoe sentiments zozote from point of view yetu, I think si tulikuwatch na mali tulikuwa kuna wase waliongelelea huyo mchezaji. Huyo namba, hiyo time ulikuwa unavaa 27, huyo namba 27.
27.
Kuna watu wako wanakujua na kulikuwa na positive comment sana. Kwanza considering ni player amecome through the ranks alafu ndo umeanza. Hiyo siku ulifeel aje? Na hiyo game unafeel aje? Na unadhani utaicheza mashemeji ingine kama vile ulicheza hiyo mashemeji?
Okay, kwanza hiyo Mashemeji derby ilikuja too soon.
Ilikuwa game ya nne, game ya nne after league.
After debut yako.
Yeah. Na ndo after game ya Moroni si nilianza next, nikaanza next kukua dabi tena nikaanza. Sasa ndo dabi, wiki ya dabi, wiki ya dabi haikuangi rahisi bro. Kwa timu zote mbili.
Wewe unajuaje na wewe si wa Gor? Wewe unajuaje si rahisi?
Mi najua bro.
Ile kwa Gor ni nyoso.
Jua ni fan wa Gor bro.
Okay, pole pole.
Yeah.
Makosa ni yangu basi, makosa ni yangu. Makosa ni yangu. But mimi I think najua.
Okay, lakini mi kwangu haikuwa rahisi hiyo wiki. Haikuwa rahisi kabisa.
Kwa nini?
Hadi I think kwa coach pia haikuwa rahisi kuchagua mtu ataanza kucheza hiyo derby. So hiyo wiki I think nilijituma poa sana. Ndo nikuwe kwa kikosi, ndo nianze hata hiyo derby. Bro nakwambia kwa hoteli sasa ndo tunakula, ndo tuende saa game. Umekaa hivi kwa hoteli unajiuliza, AGUERO.
Hiyo tumbo unasikiaje kabla udishi ama ukidishi?
Bro nakuanga na ulcers. Hey.
Hiyo siku unaoga na ulcers? Hiyo siku ilikam.
Ngoja nimeza dawa kat sijui ni tatu. Na hiyo sijafika hata study.
Uko huko kwa kukula.
Kwa hoteli.
Juu unafikiria game.
Hey. Tumefika, saa kule imeisha, tumeomba nini, tumemaliza, tunakuja kwa study. Kwa njia hivi. Naona green blue. Ma.
Mwili.
Bro iko rahisi. Na bado hujaingia study.
Ujaona mafans?
Hujaona. Alafu jua kumbuka bado ilikuwa kasa.
Na hiyo siku mafans walienda wengi.
Tumefika hivi nini, tumechange. Alafu ndio ni derby, makamera pia ndo hizo nini.
Nini?
Sijazoea hizi mai. Wale unaona hadi derby, derby ndo ilikuwa ma sijaona makamera mingi hivyo wallahi.
Hujazoea nini? Dabi ilikupata na makamera na hujazoea.
Makamera kila pa changing room wapi ukitoka hadi nikaa nakufuata hadi kwa choo. Sasa mimi nika time ya bana, time ya warm up ikafika.
Na sio tumbo inakusumbua.
Kutoka tu hivi kwa tunnel kwenda warm up, naona grey imejaa. Unajaribu hadi tuko hivi karibu, lakini lazima nikwambie kitu kwa masikio ndio usikie. Huwezi sikia. Sasa nilikuwa na imagine grao utaambiaje mtu.
So speaking of which, hiyo day ukiwa grao, ulikuwa unaweza communicate aje na player mwenzako?
Yeah.
Juu
I think by signs too.
mafans wanapiga kelele.
By signs.
Kuna game ingine umeenda ukapata mafans wako na kelele hivyo?
From my experience, I think Shabana.
Na umeenda Githurai kweli bro. Hujaona gas wewe.
Bro ni wapi?
Hujaona gas. Gas wako na kelele hadi wako na mafans wa coach. Anyway, Shabana. Shabana niliona hiyo game yenyu lakini huko tutakam baadaye. So wapiga mashemeji ndio nilikuwa nakuuliza hiyo siku ulikuwa na display fiti sana. Na hiyo game Gor waliwin 2-1 ama 2-0.
2-1.
Omala zote, si ndio?
Yeah.
Hiyo siku as much as mli lose ulifeel aje after game? Na ujue ulicheza poa as much as mmepoteza ulifeel aje?
Okay, tulilose lakini mi nilikuwa proud sana vile mi nilicheza. Sikujua itakuwa hivyo rahisi. Nilikuwa nasikianga tu derby, derby. Nilikuwa najua itakuwa game ngumu. Lakini haikuwa ngumu.
But ya this year unaona ikiwa rahisi?
Si walai tunashinda. So acha utaniambia?
Sawa, hii tumemaliza hiyo season. The next season imekam na ndio season nilichukua jezi number 50. Umekaa mmeface competition. Sasa hii FC wameona team fulani inaitwa Nzoia, wamesign midfielders sijui ni walisign I think maplayer wanne kutoka hiyo team.
Wa saba.
Wa saba, walisign maplayer wa saba. The likes of Katasi, Beja, Kweyu, Randi, wase wengi.
Beja. Randy.
So sahii team imekam, ban imeisha, mmepata wachezaji wengine wamekam. Competition iko on. Ulikuwa una feel aje unajua sahii?
Mi kwanza ilikuwa hard kwangu sana. Juu coach tulikuwa tunajuana naye as in, coach alikuwa amenitambua hiyo design akatoka.
Oh, Usems ameenda.
Aussems. Yeah, akatoka.
Yeah.
TJ sasa ndio TJ ndo alikuwa assistant coach wake. TJ pia TJ tulikuwa tunajuana, tunaelewana naye sana. Yeye ametambua ma youth nini. As in alikuwa anafuata tu protocol ya Aussems sana. After sometimes pia akatoka.
Okay.
Sasa tukaletwa coach mwingine, sasa hapo ndo ilianza mambo ikawa. Hiyo time hata hiyo season I think hatukuanzanga poa.
Ni season mlikuwa mnapeana points. Basi ilikuwa inapeleka 2 points places different, but anyway hiyo ni AFC Leopards.
Lazima useme tu basi.
Si wanasemanga basi yenye na kudonate points.
Sawa.
Anyway, So ndo hii umekam, season imechange, coach ni mgeni, kuna wachezaji wengine. Mi nakuuliza wewe specifically, 'cause ulikuwa una face competition mahali ulikuwa unacheza.
Haikuwa rahisi.
This time kumbuka auchezi 10 10, Miheso amekam, sijui nani Omune yako. As in, so wewe unabidi tu you have to fight for that specific role.
Mi kwanza nakumbuka kitu ilifanya nitoke 10. Kocha alikuja akaniuliza. I think hata tulikuwa Mombasa game ya Bandari. Kocha akaja akaniuliza, "Agoro, unachezanga 10 kweli?" Kaambia coach, I'm a winger na number 10. Akaniuliza best kwako ni wapi? Ndo nikamwambia wing. Akaniuliza which side, nikamwambia both niko sawa. Sasa kuanzia hapo ndo nikaanzaga kucheza wing. But hiyo game ya Bandari nilicheza 10. Sasa after game next ndo nilianza kucheza wing. But haikuwa rahisi. Juu mawinga wengine pia walikuwa washakam.
So ndo nakuuliza, do you believe your competition imekuwa healthy for you as a player?
As in mimi naona imenijenga sana.
Imekujenga aje?
Kulikuwa na competition poa sana.
Actually mi competition naongelea ni yako na Beja.
Juu unaona hiyo time
Imekuwaje? Juu najua imekujenga 'cause you're not the same player ulikuwa 2 seasons ago or rather a season ago. Imekujenga aje?
juu
'Cause it's very noticeable.
Beja alikuja, I think vitu zake zikaanza kuingiana, anapata bao, anapata assist. Mi nikiingia, as in vitu hazikuwa tu sawa. Nakosa hizo vitu zote nini. I think lakini sasa nilianza zoezi, ndo nikaanza kujiprove.
Na ikakaa ikakubali.
Nikakuja ikakuwa sawa.
Na tunashukuru. Nataka sasa tuingie kwa the current season. The current season imekuwa poa kwako in a way 'cause ndo umepata debut goal yako na up to now sasa uko na bao na assist 3.
Yeah.
Yeah. Hii season nataka, kuna kitu nilikuwa na discuss na bro yangu, nilikuwa namuuliza, so nataka kujua coach Trucha, the huo coach mwenye alikuwa ama coach huko unaanza sana ndaye na unajua maybe una perform fiti kwa mazoezi, uko poa. Hiyo iliku psychologically ilikufanya aje?
Okay, hiyo time nilikuwa na mjamaa alikuwa ananimentor kwa team tu. Ananiambia, "Goro, wewe uko sawa. Lakini si hauko sawa kwa macho za kila mtu. Wewe jua kuna huyu mwenye mimi nikikuangalia mimi naona uko sawa. Wewe mtu mwingine akikuangalia hauko sawa. Sasa kitu utafanya ni usiache kuwa sawa.
Endelea kuwa sawa.
Wewe kuwa tu sawa. Juu the moment umeacha kuwa sawa, atapoteza macho zako kabisa kwako. Na the more unaendelea kuwa sawa, ule mwingine pia anaendelea kufanya makosa.
Oh. Okay.
Sawa atarudi, we itabidi tu ndo amekuchagua juu vitu zako zote zinaenda sawa. Na una work hard kufanya kila kitu."
Okay. Hiyo ni daily. I think msee alikuambia hiyo alikupatia words poa sana. So ndo Agoro amekam, huu coach mwingine ameishia. I think msururu wa inaitwanga msururu wa matokeo ilikuwa mbaya, mlikuwa mnapeana results mbaya. Okay, not that ati mlikuwa mna lose, but hamkuwa mna play vizuri as a team. So coach Fred Ambani ndo amekam na tumekuona more sana kwa team yake. So unaweza sema coach mmeendaje na mmeenda, coach amekusaidiaje?
Kikocha hata kabla huyo coach mwingine aende, alikuwa anakuja baka ananimentor yeye mwenyewe.
Fred, this is Fred now.
Yeah. Ananiambia, "Goro, najua uko na potential. Lakini juu mimi sina uwezo hiyo design ya kukuweka ati uanze nini.
Uanze, yes.
We kitu utafanya tu we jikaze." Sasa sikujua kama kuna time itafika atakuwa head coach. Sasa ndo nikaendelea kupush. Amekuwa head coach sahii. Na push, njua uzuri ya Ambani ni ukipush, yeye anaona.
Anaiona.
Si kama ule mwingine anaficha.
Anataka bado ambiwe.
Ati ambiwe huyu lazima acheze nini. Kushambani afu kona
So ni merit. Vile una train, vile ndo unacheza.
ndo unacheza. Si ati umetrain vibaya ama ati juu ni mzee unacheza.
Okay.
Ati wewe ni mzoefu ati lazima ucheze.
Achana na wazee. Wazee wanajua ball.
Sijakataa.
Experience ni poa sana kwa football.
Sijakataa.
Ronaldo ako 39.
Lakini hatuwezi cheza wote.
True.
Kweli.
Yeah. So Ambani amekusaidia sana. Amekuwa pivotal kwa hii turnaround yako ya ball ya hii season.
Mbaya. Ambani nikiingia ground, Ambani hakuna kitu ameniambia ati "AGUERO, fanya hivi, fanya hivi." Unakumbuka vile tulikuwa youth? Hakuna mtu alikuwa ananiambia ati "AGUERO, ingie, ati uchenge, ufanye hivi, ati tusirudi huku, ufanye hivi.
Free tusiende huku.
We cheza vile unajua." Hivyo ndo Ambani huko. I think hiyo ndo inanifavor juu hiyo ndo playing style yangu.
Okay. So hii season umekuwa, mi personally naweza sema I'm so proud. I think you're one of the reasons mi nawatchingi games za AFC Leopards, cause as much as tulicheza na we ball huko, I'm not, mi na support team ingine ya Premier League na inaeleweka, si ndio? Hata we si Premier League una support Aston Villa.
Inaeleweka aje. Yeah.
Exactly. Mi na support Man United, so at five si lazima tukue wa team same. So I think season umekuwa on and it's one of the reasons nimekuwa nikiwatch games za AFC. Na I really want you to keep on pushing, endelea, go for it. I think the sky is the limit, because I, like, mi sitaki kukuona ukicheza ball Kenya.
Kweli.
You are far better than that. But tukam tena tuseme sasa uni AGUERO akona bao moja, assist tatu. CHAN ina come, AFCON ina come 2020, ni 2026 ama 27, 27. Urezo wetu sijui kama atakuwa anatoka, but najua atasema story za stadini yake Talanta Hela.
Kweli.
So hii season target yako ni gani by July? Unataka ukuwe na nini? Unataka ukuwe umefika wapi?
Okay, by July nimejiekea target za by July nafaa kuwa nishafunga bao 7 na assist ka 8.
Bao 7, assist 8.
Njue naweza pata chance ya kucheza CHAN. Nipate experience pia kiasi. After CHAN nijikaze, nijitume, nicheze AFCON.
But
Naweza penda kucheza Talanta Hela mtu wa kwanza.
vile ulicheza kasa, we feel pia hiyo.
Bana.
But usikii mi naona target yako iko, hujaweka target vile inafaa. Hapana. Hapana.
Okay, njua kwani sijakata
Mi nakujua jo. Na tufanye hivi, assist zako mbili zimekuja in the last 5 games, ndio?
2 games.
Last 2 games exactly.
Yeah.
Ilikuwa ya
KCB na Murang'a Seal.
KCB na hii ya last ya Murang'a.
Murang'a Seal.
Bao ilikam mapema game ya City Stars na assist ingine.
Yeah.
So kama umepiga assist mbili na game mbili, nini inafanya utake kupiga assist 5 from now hadi July?
As in si 5, niongeze zingine 7.
Assist 7 ifike 10.
Yeah.
Na bao mfunge ngapi?
9.
9 ifike 10 10.
Yeah.
Okay, that makes sense. I think hiyo ni poa.
Juu unaona sahii ligi kuna ndio second leg sahii imeanza. Na siwezi jiekea target ati enye siwezi fulfill. Nataka nijieke enye mimi mwenyewe najua naweza fanya.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni poa. Na from perspective ya team, umekam kwa Premier League na AFC Leopards, unaweza taka kuwin nini now? Ama unaweza taka kuachieve nini na AFC Leopards before doors zi open to other opportunities? Maybe you get an opportunity to go to Europe or something like that. What do you want to win with AFC Leopards?
Okay, FC ni timu kubwa, hata unajua.
True.
Yeah.
True.
FC ni timu inafaa kuwa inabeba ligi kila season. Sasa mimi hii season ama next season target tumejiekea tunafaa kubeba ligi na cup.
Okay. And all the best.
Ligi ama cup kati hizo mbili, lakini tunataka ligi sana.
Ligi sana. Yeah, because ligi inaweza kuwa instrumental. Like hata unaweza toka na ukisema mimi nilikuja hii team hawakuwa na ligi kutoka 1998. Sasa nimetoka wako na ligi.
Then naweza taka kupeleka FC icheze Champions League.
Go for it bro. But sasa unajua shida Kenya ndio ucheze Champions League lazima ukuwe number 1. Oh, ama ni hiyo ndio mkibeba ligi.
Si ndio eh.
Okay, sorry for that. So I think mtashinda ligi next season.
Ni either ubebe ligi ama cup, utacheza cup.
Next season mtashinda ligi.
This season bro.
This season.
Yeah.
Okay. Sawa.
Mbona next season?
See, it's so obvious. Team yangu inaenda kushinda ligi.
Aje na mko hata mko number 1. Na hata mkaribi.
Sikujua.
Na point moja bro. Na tujacheza na nyinyi na tutawafunga.
Man City wameishinda ligi na goal difference.
Tutawafunga, mtashindaje na tutawafunga.
Okay. Kama unao utafunga ni sawa, mi sina shida, lakini kama ni mtu mwingine uongo.
Bora tuwafunge.
Uongo.
Ache tutakuwa naye tutaona.
Anyway, so I think tunaenda tukirap. I think niko na ma quick fire questions hapa nilikuwa nataka kukuuliza, because Hii ni to spice it up a bit, hii show yetu kabla tu wrap.
Yeah.
Na kabla tuende kwa hiyo segment, nilikuwa nataka kuuliza, hufanya nini for leisure na routine yako ya siku kuaje as a player? So leisure, routine na off season hufanya nini kabla sasa tu wrap?
Okay, leisure nasema naweza sema kucheza PS. Routine ya siku, asubuhi ni zoezi.
Unatrain saa ngapi?
Ngware kuanzia saa 2. Nikitoka niende nisalimie mzazi, mother kidogo. Nikae naye kiasi, ikifika kitu ma 5 niende mtaani, ni rest.
Mchezaji ni rest.
Kweli kweli.
Na off season ni wewe unadoingi nini?
Okay, off season mi urest na kutembea na family.
Family, yeah. Okay. Hiyo ni good. And tupige quick fire, then ndakuuliza swali mbili I think ni crucial sana for a player. So swali yangu moja ni, if you are not a football player, who would you be?
Tuseme msanii.
Wa kufanya nini? Wasanii ni wengi bana.
Kuimba bro.
Kuna wasanii wa vitu mingi bana, eh.
Kuimba bro.
Unaimba nini, bongo?
Yeah.
Kuwa serious. Okay, unaweza imba sahi?
Walai bro. Kwa size sijajipanga.
Favorite artist wako ni nani?
Mbosso.
Favorite ngoma?
Tunapendana.
Buda, we lakini mapenzi itakumaliza. Funniest teammate you've ever had ni nani?
Woshi.
Woshi. Woshi ni mfunny kunishinda.
Mbaya. Mbaya.
Wewe ni mfunny?
Mbaya.
Bro, unajuaje mi si mfunny? Na vile
Si nimecheza na yeye bro.
hata wewe si mfunny.
So catch feelings.
So, what's the craziest thing a fan has ever done to you or for you?
A fan.
Amewai kufanyia ama amewai fanya mahali huko?
Yeah. Yani hard.
Fan amefanya nini kakushtua?
Hakuna.
Ama kakufanyia kitu ikakushtua?
Hakuna.
Kuna difan umeenda msuper akasema,
Msuper gani?
bro, we ni mwanaume bro.
Sijakata?
Warembo wako kwa stadium watakucheki, kuna wenye watakudm, kuna wenye watakusumbua. Sasa najua DM yako imejaa, we ni star bro. Sawa, hakuna fan amewahi kufanyia kitu kashtuka?
Hakuna.
You need to change.
Labda unifanyie nishtuke.
You need to change your friends and your fans, bro.
Labda unifanyie nishtuke.
If you could play for any team in the world, past or present, which team would it be?
Aston Villa.
Aston Villa. Lakini hiyo obsession yako Aston Villa sijaelewa, 'cause bro ulikuwa fan wa Man City last season.
Mi nilikuwa fan wa Man, sikuwa fan wa Man City, nilikuwa navaa tu jezi za Man City juu ya AGUERO bro.
Uongo. Kwani nimekujua jana? Exactly, wewe ni fan wa Man City.
Aje? Mi ni fan wa AGUERO.
Acha kunipima.
Vile ni fan wangu na fan wa AFC Leopards. Ama?
We bana.
Ama?
Unanipima bana.
We ni fan wa FC?
Eh?
We ni fan wa FC?
Z.
We si ni fan wangu? Alafu
So unataka kusema wewe ni fan wa Aston Villa?
mi ni fan wa AGUERO.
Okay, sawa, pole bro. So who's the toughest opponent umeface kwa career yako?
Eshianda.
Ishianda ni nani?
Ako Kakamega Homeboyz.
Amedishi. Hiyo jina nakamsa amedishi na akona mbio na anakufika.
Yeah. Akona kila kitu. Akienda juu kila kitu.
Uliona tabu. Ile game mlipigwa 90. Ilisha draw ama mlipigwa?
Yeah, ilisha draw 1-1.
Ilisha draw. Waliko late.
Kwanza hiyo game ndo hata niseme ndo toughest. Hiyo game niliingia ka strike.
Alafu unapatana naye ni center back. Ni center back.
Yeah.
Amedishi.
Captain.
Ako on. Haya. Best player you've ever played against?
Austin Odhiambo.
Ako on. Naweza taka sana kucheza na msee ball hata kama ni Sunday football. Siku moja tu tupatane naye. Manze msee naona ako na kitu special, ni mdeadly.
Austin Odhiambo ama Musa Masika.
Musa ni mdeadly.
Yeah.
Musa nilimuonaga kitambo. Ni mdeadly. So who's the best player you've ever played alongside?
Ka teammate. Saad Musa.
Bro, sema mimi bro.
Si.
Check ishia. Toka, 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 toka. Ishia, ishia. Wewe sema mimi.
Saad Musa bro.
Okay, best teammate you've ever played with?
Kelly Madada.
Bro, si mimi tena.
Sema ingine.
Hebu niambie niseme. Hebu saa jiulize hiyo swali. Best na useme Craziest.
Craziest teammate.
Kwa nini?
Yeah, wewe.
Mimi nimefanya nini crazy?
Ujui?
Nimedu nini?
Wewe ni crazy obvious. Kwa grao una
Kwani mimi ni chizi bro design?
unajua. Yeah. Jana ulikuwa unafanya nini grao?
Jana nilidu nini grao?
Hadi unatishia kijana wa watu ati hivi ndio unataka tucheze hivi.
Si alikufika bro.
Ah ah.
Pia tunamfika tu.
Zi, hufai kutishiana kwa kiwanja.
Sawa pole bro. But at least niko kwa moja. So tukirap, nataka upeane career advice, but before that, hii career advice inaenda to any player mwenye ni young, ako na ambition ya kucheza ball. Uni boy ame grow up pale Ziwa, Huruma, Mathare, Gedho, Ocha. Kijana mdogo anakam, boy ako high school, anataka kuwa the next AGUERO, anataka kuwa the next Austin, as in anataka tu grace the Premier League. Before that, nataka uniambie in your own, I don't know, like sentiments ama tu vile wewe unaweza, in your own words, mbona ucheza ball?
Okay, mi hata haikuwa nicheze ball. Ball ni nilichezanga ball hiyo time nikicheza ball, nikianza kucheza ball, nilianza kucheza ball kaa keeper.
Think huo ni party, chill. What drives you to be better and to play football? Acha tu niweke hivyo. Sitaki kusema ati nini ilifanya ukacheza ball. Nini yenyewe unasemanga leo nikiamka hivi asubuhi, hii ndio reason yangu nataka kutoka kwa keja niende nicheze ball. Hii ndio reason yangu nataka niende nikienda ground leo nichenge wasee nifunge bao. Nini hiyo ndio inakuwa inakudrive ucheze hiyo ball?
Okay, niseme ni kutoa mamangu pale huko.
Kwa block.
Yeah.
Kweli. I think that's what I wanted to hear, because I think it's every man's dream kutoa parent wake mahali yako and to make their lives better. So tukirap, career advice tu ule AGUERO mdogo mwenye sasa anaona gaua AGUERO sai.
Okay. Kwanza kwa ball usiwe pale umetoka.
Why?
Juu hujui nani anakuangalia, hujui nani anakuona.
Oh, mahali umetoka as in background.
Yeah, ati kama mi nikianza kucheza ball, sikuanzaga ball na boots.
Okay.
Kwanza mguu tupu.
Nimeona picha yako fulani uko na buti number 10 na uko class 6.
Hiyo time nilikuwa nacheza extreme, hebu imagine.
Anyway, ni ball, ehe.
Na hiyo time nilikuwa navaa boots number 6. Na hiyo time nilipatwa boots number 10. Na nikacheza nayo game kuanzia mwanzo hadi nikamaliza na bao juu yake.
We. Love that.
So usiwahi angalia pale umetoka. Kitu unafanya tu ni upray, uwork hard, na ujimotivate wewe mwenyewe kivyako.
Personal.
Unataka kwenda wapi? Na utafika.
Nice.
Ukijiaminia utafika.
Atafika huyu kijana.
Kweli kweli.
So hii ni advice ya mavijana wetu wadogo. Jitume, jiaminie, jiaminie wewe mwenyewe. AGUERO amesema yote. Actually, sikuwa hata nataka uniambie. Ambia huyu kijana huyu.
Bro, mi nakwambia, life ya ball si rahisi. But usipojituma na kuweka God mbele na kujimotivate wewe kivyako, hakuna pahali unaweza fika. Sasa jitume, jimotivate. Ukiona vitu haziendi poa, si ati mi kuna time nilikuwa niache ball juu vitu haziendi poa. We jimotivate tu na kila kitu itakuwa sawa.
Tukimaliza, tukirap kabisa, tunaona Kichele Boys. Kichele Boys. Tuambie kitu kiasi kuhusu Kichele Boys kabla tuende ndo tujue Kichele Boys ni kina nani, ama boys wa gani, naona tu wako na ganji. Naona mimi ndo ningeimba bro, mimi niko na malines.
Ayo wapi?
Bro, mimi niko na malines ka Jua Kali.
Huwezi bana.
Jua Kali tu ni mimi niko na lines ka Jua Kali. Naona hiyo ni line na hata hujaelewa bro.
Lenza? Okay.
Kichele Boys.
Kichele Boys ni brand yangu. Nimeianza last month. Natry kujibrand. Tuko boys watatu. Yeah.
So ni merchandise na Na nini ingine ina entail nini Kichele Boys? Wanafanya nini hawa vijana watatu?
Okay, tuna try kumotivate vijana. As in, usikae tu home na kuna kitu unaweza fanya ikutoe kwa block.
Kweli.
Vile nilikuwa nimekuambia kujimotivate.
Tafuta kichele.
Bana.
Kweli. So merchandise mtu anapataje?
Unaweza DM
At
Okay, IG Victor Otieno Aguero.
Facebook,
Same tu.
Twitter,
Siko Twitter.
Threads, Telegram, WhatsApp. Si ni social networks bro, mbona unaniangalia nikaa na kujudge?
Hizo zote.
So umesema Instagram ni at
Victor Otieno AGUERO.
Facebook Waku DM.
Victor Otieno AGUERO.
Amna Kichele Boys the brand, like page ya Kichele Boys ama ndio inakam?
Ndio tunataka kufungua hadi.
Ah, okay. Anyway, thank you. Tutakam tupitie. Mimi na Black Mamba tutakam.
Unajifanya rafiki yangu na hata hauna.
Buda, sina do, sina tafuta do, si ndio kwa sababu uko hapa tutafute do ama.
Hakuna. Ai. Haina noma lakini mambo itakuwa bema.
Watapaketa kam. Next time, next time ukirudi vizuri nitakuwa na Kichele Boys.
Kweli kweli.
So thank you so much. Nimeenjoy time yako. Thank you so much for coming.
Safi, shukran. Nashukuru pia.
Nashukuru. So tunakuombea ende poa and all the best.
Safi, shukran.
Ndio. Wazi guys, tutaonana next time. Cheers.